Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi tunaendelea kujenga mtandao wa lami wa kilomita 14 uliogharimu bilioni 19 kwa hela za World Bank. Yote hii ni juhudi ya serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, juu ya barabara hizi zinazojengwa katikati ya mji, lakini bado barabara za pembeni ya mji hazijaturidhisha vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ombi letu tupate barabara zilizopo pembezoni ya mji. Changamoto ya manispaa hii tuliongezewa kata za nje, tunaita kata za nje ambazo ni vijijini. Kwa hiyo mara nyingi zimekuwa zikisaulika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungepata kidogo kilomita hata 5, 10, tukaangalau zile kata za nje tukapitisha barabara kuu za kata za lami, mji wetu ungependeza. Ukizingatia mji huu uko karibu kabisa na makao makuu ya Dodoma, ambapo sasa inawekwa lami, itakuwa ni masaa 3 tu kutoka Dodoma kuja Tabora. Migogoro ya ardhi bado tatizo kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya manispaa yetu ya Tabora. Watu wamedhulumiwa viwanja, kuna hati mbili mbili zimetolewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata mimi kiwanja changu walikidouble allocation, wakamuuzia Mchina 2014 wakati kiwanja changu ni cha mwaka 98. Nikawauliza, mimi ni mbunge, mmenidabu allocation, je, mwananchi wa kawaida? Tatizo la viwanja bado kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mkuu wa wilaya, andaa siku, maliza kwanza hatua ya awali kabla waziri wa ardhi hajaja. Yeye atakuja kufanya mambo makubwa yale migongano kati ya majeshi na wananchi, kati ya halmashauri yenyewe na eneo ambalo lina utata wa mipaka. Lakini haya kiwanja kimoja kimepimwa mara mbili tatu, hii ni yako mkuu wa wilaya. Na kwa sababu umekuja juzi, basi nakupa hiyo ndio kazi yako ya kwanza. Lakini yale migogoro ile mikubwa ya ardhi, waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi atakuja Tabora na atashirikiana na manispaa kupita kwenye maeneo yote yenye matatizo ili kutatua matatizo yote. Kwa hiyo mkoa huu mtajikuta unabadilika ghafla. Wewe jipangeni wana Tabora ili mnufaike na mabadiliko ambayo serikali ya awamu ya tano pia tumewawekea nguvu ili kubadilisha mkoa wenu. Na mimi nafanya ufuatiliaji leo kwa sababu nilizunguka maeneo yote, tunafuatilia lakini tunahamasisha namna ya kufanya ili kila mmoja aingie kwenye fursa. Na leo nimepata fursa ya kupita kwenye maeneo yanayoendelea kuleta maendeleo kwenye maeneo yenu. Hali ni mzuri, dalili ni mzuri za mabadiliko ya mji wenu wa Tabora.